Moja nilienda kuhubiri kilabuni kwenye injili zangu hizi ambazo huwa naendaga kuhubiri vijijini, vilabuni. Nikafika kwenye kilabu kimoja nikahubiri machozi. Sijui kama wahi kuhubiri injili ya machozi. Yaani mwanzo mwisho shati limeroa machozi, sio jasho. Walevi wengine wanacheka, sasa anahubiri analia. Lakini kumbe yuko baba mmoja alikuwa amelewa. Lakini ile injili wakati nahubiri, napolia mimi na yeye akaanza kulia. Na yeye akaanza kusikitika, analia na mimi nahubiri nalia na yeye anasikiliza huko analia. Kumbe Mungu anaweza akakutuma mahali umtafute mtu huyu mmoja tu. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga wainjilisti, acheni viherehere vya kukata tamaa bila sababu. Yaani unahubiri injili, anakata shauri mtu mmoja, unasema Mungu naomba unisamehe kama kuna mahali nimekosea, maana watu hawajaokoka. Alikutuma kuokoa, alikutuma kuhubiri. Nani alikwambia wewe ndiye mwokozi? Sisi kazi yetu ni kuhubiri, Yesu kazi yake ni kuokoa. Sisi kazi yetu ni kupanda mbegu, Yesu kazi yake ni kumwagilia maji na kuotesha. Wewe ukisha hubiri injili ya Kristo uwe na amani. Kipande cha kuokoa mwachie Yesu Kristo. Haleluya. Wale ambao wanashiriki Morning Glory, kuna kitu tutazungumza siku ya Alhamisi, kwamba kuna wakati mwingine Mungu anaamua anawaokoa ila anawasimamisha wasipite mbele kwa usalama wako. Kwa usalama wako tu. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Yaani kuna wakati mwingine wahubiri tunajaribiwa. Una injili inateremuka paka unasema sijawahi kuhubiri kama leo. Na leo naamini wataokoka mia ya watu. Na sasa Mungu anaona wakiokoka wengi utabaki salama. Kiburi kitakuacha. Lini hapiti mtu. Unaita jamani mtembelee. Watu wanakatulia macho. Unajaribu ya kutishia msipookoka mtagongwa na magari. Wewe sasa wakigonga utamhubiria nani? Yaani injili za sisi wainjilisti bwana, wakati mwingine Mungu anatusamehe tu. Ndio yale yale walimwambia Yesu, hawa watu hawajakupokea, shusha moto. Nilikuja kuteketeza watu hapa, nilikuja kuokoa. Unatoka hapo unaenda kutubu Mungu, kama nimekusamehe, watu mbona hawakuokoka? Mungu anasema hamna, injili imepandwa. Unashangaa kesho umehubiri injili kavu kavu, wameokoka watu, si kawaida. Mungu anataka kukuonyesha naokoa sio kwa sababu ya mpangilio wako wa mahubiri, naokoa kwa sababu mimi napanga kuokoa. Na Mungu akipanga kuokoa mtu, haijalishi injili imepita kiasi gani, haijalishi injili ni ya moto kiasi gani. Mungu akiamua kumuokoa mtu, anaweza kumuokoa hata kwa wimbo tu. Baba, sijui kama umesoma, kuna kitabu fulani ameandika mission mmoja alikuwa ameenda kuhubiri India. Alihubiri miaka 15 hajakata shauri hata mtu mmoja. Yote hiyo wameokoka wengi ila hawajajitangaza. Kila mmoja anasema, nianze mimi, nianze mimi. Nimekubali mahubiri yake lakini nianze mimi. Si unajua wakati mwingine unahubiri injili, mtu ameguswa unasema waje mbele, kila mmoja anasema wakitangulia wanne watano na mimi naenda. Yaani moyoni ameamua ila kuanza ndio kasheshe. Kwa na wao wakasema, kila mmoja anasema hapana. Sasa wale waliomtuma wakasema, ndugu, umefanya kazi miaka 15 hajakata shauri mtu. Sasa we ni misheni wa hasara. Tunakulisha, tunakunywesha, kazi hamna, rudi. Wakamkatia tiketi na familia yake akarudi. Wakamtuma mwingine. Jamaa wamemtuma mwingine tena. Mimi pote na pote, Wahindi wenzangu wanikatae, waseme mimi sifai, mimi naamua. Akajitokeza. Alipohubiri tu mara moja, jamaa akapita mbele, akasema naamua kuokoka. Mwingine akasema, hey, nilikuwa naogopa kuokoka, kumbe ametangulia yule, na mwingine na mwingine na mwingine. Mwisho majisifia, haleluya, Bwana amenituma na upako kuliko yule aliyetangulia. Mimi Bwana. Mmoja akanyosha mkono akasema, samahani, mimi sijaokoka kwenye mahubiri yako. Kwanza hata kuhubiri hujui. Mimi kilichofanya ni Ni mahubiri ya yule. Ile nilikuwa bado sijaamua kujitokeza. Mwingine akasema na mimi, mwingine na mimi, mwingine na mimi. Mwisho akauliza kwa kukata tamaa, wangapi walikuwa wameokoka kwenye mahubiri hayo? Akakuta wote. Yaani hakuna mmoja aliyekata shauri kwenye mahubiri yake. Mwisho akampigia simu akasema, Bwana, hawa watu walishakata shauri ila walikuwa wanaogopa tu, uje kuchunga watu wako. Wakamrudisha ile mission. Kanisa likaanza kubwa. Leo hii ndio lile kanisa kubwa India kuliko makanisa yote. Lakini lilianza na watu ambao jamaa alikuwa anahubiri, watu wajitokeze. Mungu aliamua kumdiscipline. Kwa siku ile nimehubiri kilabuni, kumbe Mungu anamtafuta mtu mmoja. Nikatoa mwaliko, akapita mbele yule bwana, amelewa alafu analia. Nikamkumbatia, nikasema nifuatishe maneno haya. Namwambia sema asante Yesu, na yeye anasema sema asante Yesu. Sema Yesu unanipenda, na yeye anasema sema Yesu unanipenda. Nikasema umo umo vitakutana umo umo. Nikamuongoza sala ya toba mpaka tukamaliza. Nikamwombea. Wenzake kule wanacheka wanasema, huyu naye muombe amelewa wala hatakuelewi. Nikasema sasa mnaonielewa mbona hamjaja? Nikamwombea. Kesho nikamwambia uwahi kanisani asubuhi. Sasa hakujua kama ibada inaanza saa ngapi. Ibada ilikuwa inaanza saa 4, yeye akaja saa 2 kanisani. Mimi nimewahi kwenye maombi, nikakuta mtu yupo, watu wanakuja, wanasema huyu amekuja kanisani leo. Nikasema aliokoka jana. Kweli anamaanisha? Nataka nikwambie alimshika Yesu. Hivi navyozungumza sasa, amestaafu mwaka jana, alikuja kuwa mchungaji wa hilo kanisa. Huyu aliyeokoka kilabuni amelewa mpi. Watu walimkatia tamaa, lakini Yesu akamchonga, akamfanya furniture, akawa mtumishi kanisani na akaja kuwa mchungaji. Akarudi tena kuhubiri kilabuni. Kila akisimama kuhubiri, walevi wanasema, hey, kama na wewe umebadilika, Mungu wa ajabu. Mwambie jirani yako usimkatie mtu tamaa. Ujumbe wale usimkatie mtu tamaa. Yaani hata liwe banzi kiasi gani usimkatie tamaa. Tusimame. Inamisha kichwa chako, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambao unasema kweli kabisa, mchungaji, gusa maisha yangu. Ni kweli maisha yangu yamekatiwa tamaa. Hata wewe mwenyewe umejikatia tamaa kwamba unaweza ukatoka kwenye dhambi hiyo, dhambi ile, dhambi ile, umejikatia tamaa. Unafikiri haiwezekani. Lakini nataka nikwambie iko nguvu katika jina la Yesu Kristo ambayo kama utaikubali jioni ya leo kufanya kiumbe kipya, inaweza kukufanya mtu wa tofauti kabisa. Maana sasa hivi maisha yako hata we mwenyewe umeyakatia tamaa. Hata tukisema Yesu aje leo, utakuwa mtu wa kwanza kusema hapana, sije leo. Maana maisha yako unayafahamu kabisa. Yako. Jioni ya leo ni kuongoze sala hii. Niombe sala ya utakaso katika maisha yako. Yesu akufanye kiumbe kipya. Yesu akufanye mtu wa tofauti, akubadilishe kuwa kiumbe kipya. Na mimi nataka nikuongoze sala hii, sala ya utakaso, sala ya msamaha.